Shukran sana, ni mwendo mdundo, naweza nikasema hivyo kwa sababu sasa hivi tunasema muda wote hatuturii. Ligi Kuu Tanzania Bara mambo yanakwenda vizuri kabisa kama ambavyo tunafahamu hii leo majira ya saa 10 kamili za jioni, kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans wao wanashuka dimbani wakikaribishwa na JKT Tanzania kwenye dimba la Meja pale. Dimba limekamilika kwelikweli, hata ukilitazama unaona namna ambavyo linavutia kwelikweli, ya maana kwamba kwenye mchezo hapo baadaye mechi itachezwa vilivyo, hakuna tatizo, pitch liko safi kwelikweli. Sasa tayari ninacho kikosi hapa ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya JKT Tanzania kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Kwa upande wa Mwalimu Hamdi, kama kawaida hajabadilisha mfumo kwa namna ambavyo Yanga wanacheza siku zote, na yeye pia amekuja hivyo hivyo. Mfumo wa 4-5-1 ndio mfumo mama ambao anakwenda kuutumia kwenye mchezo wa hapo baadaye. Lakini pia nikienda kutizama moja kwa moja kwenye upande la golini, kwa upande wa golini yupo Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu kwamba ni moja ya golikipa ambaye amekuwa anaonyesha uwezo mara zote ndani ya kikosi cha Yanga, licha ya baadhi ya mabao ambayo anaweza kafungwa. Wewe mwenyewe pia ukashangaa kwamba imekuwaje Djigui Diarra amefungwa goli la namna hii, lakini ubora wake haufutiki mara zote, ya maana kwamba atakaa langoni. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia yupo Israeli Patrick Mwenda. Ni kama hivi Kibwana Shomari sasa, mambo kama yameanza kubadilika hivi. Kila kocha ambaye anakuja naye pia anakuja kwa namna yake, baada ya Ramovic kumpa nafasi mara kwa mara, lakini pia usajili wa Israel Patrick Mwenda ni kama hivi unaanza kumweka nje ya kikosi, hivyo Israel Patrick Mwenda atakaa kunako beki ya pembeni kulia. Lakini pia kushoto yupo Shadrack Boka. Shadrack Isaac Boka, tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni moja ya beki ambaye mara zote amekuwa anaonyesha ubora wake. Spidi yake imekuwa ni tatizo kwa baadhi pia ya mabeki wakikutana naye, kwa sababu ni moja ya beki ambaye amekuwa na uhatari kweli kweli, anapandisha mashambulizi vilivyo. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati, kwa upande wa Mwalimu Hamdi kama kawaida, Dickson Job yupo kwenye eneo la ulinzi. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu mara zote namna ambavyo amekuwa anacheza, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Kwa upande wa Dickson Job, Mwalimu Hamdi ameona kwamba kuna kitu hasa ambacho anaweza kukipata kupitia beki huyo, hivyo Dickson Job kama kawaida anaendelea kukaa kikosini. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la beki ya hapo hapo katikati, kwa upande wa Dickson Job atasaidiana na Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Ibrahim Bacca tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na utulivu mara zote. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Wale mabeki wa nne ambao wanatengeneza kwenye mfumo wa 4-5-1 watakuwa namna hiyo, ama unaweza kusema hivi 4-2-3-1 ndio mfumo mama ambao amekuwa akiutumia klabu ya Yanga. Lakini pia viungo wawili wa juu, kiungo mkabaji yupo Khalid Aucho. Tunaweza tukasema kwamba The Tank Khalid Aucho kulingana na kazi ambayo amekuwa anaifanya ndani ya kikosi, ya maana kwamba ataonekana moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na kiungo wakati ambaye ni Mudathir Yahya. Kwa upande wa Mudathir Yahya tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni moja ya kiungo ambaye amekuwa anasababisha pia Yanga ijiweke vizuri kwenye eneo la ulinzi, lakini pia na eneo la ukabaji. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki kama kawaida kwenye eneo la kiungo nambari 10, tunafahamu huyu ni kiungo mshambuliaji kwa upande wa Yanga ambaye wanamtegemea zaidi kwenye eneo la kutengeneza. Mpaka sasa hivi kwa upande wake tayari ameassist mara 7, ya maana kwamba ni moja ya kiungo ambaye amekuwa anatazamwa kwa jicho la tatu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Wakati huo pia Pacome Zouzoua ataonekana kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Kwa upande wa Pacome Zouzoua msimuni kama umekuwa wake hivi. Tayari mpaka sasa hivi amefanikiwa kufunga mabao 7 na bado anaonekana na uchu kwelikweli pale ambapo anapata nafasi ya kufunga. Hivyo kwa upande wa mwalimu Hamdi ameona sasa ni wakati wake pia wa kuendeleza. Lakini pia Clement Mzize ataonekana kwenye eneo la winga ya pembeni kulia. Kama hivi Max Nzengeli anaanza hivi kukaa benchi. Hii yote ni kutokana na performance nzuri ambayo amekuwa anaionyesha kwa upande wa Mzize kwenye eneo hilo, na ni eneo hilo ambalo tumekuwa tukizoea kwa upande wa Max Nzengeli akiwa anacheza. Hivyo ubora wake kwa upande wa Mzize unamfanya kumweka bench Max. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja yupo Prince Mpumelelo Dube kama kawaida kwenye eneo la ushambuliaji, licha ya kukosa mabao lakini bado anafunga. Hii ni nzuri kwa mshambuliaji ukiwa unaweza kuscore. Hivyo kwa upande wa Yanga wanamtizama zaidi, maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania hapo baadaye. Kwa upande wako unadhani Yanga watatoboa ndani ya dimba la Meja Isamuhyo ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.